Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kuambie tu, uoga wako anguko lako, uoga wako ndiyo umaskini wako. Naam, uoga wako anguko lako, uoga wako ndiyo umaskini wako. Nikwambie, uoga unatesa sana, uoga unaumiza. Hapa nazungumzia hasa ule uoga wa watu. Unawaza kwamba watu watanionaje? Uoga wa watu, watu watasemaje kuhusu mimi? Uoga wa watu, watu watakucheka. Unaogopa kutembeza karanga za kukaanga mtaani na digrii yako kwamba watu watakucheka. Unaogopa kutumia simu ya kitochi eti utachekwa. Unavimba, unajilipua, unakwenda kununua simu ya mamilioni ili tu uonekane unazo, na wakati jana tu umetoka kumkimbia mwenye nyumba. Unatumia simu ya mamilioni kuwarusha roho wajinga, na wakati wazazi wako kuongea na wewe tu hadi wakaombe simu kwa jirani. Hivi siku ukishindwa kuvaa nguo, hivi siku ukishindwa kula chakula, hao unaowaogopa watakuletea chakula, watakuletea nguo za kuvaa? Mpendwa, tambua kwamba haya ni maisha yako. Fanya chochote kile ili mradi mkono uende kinywani. Fanya chochote kile, maisha yaende, lakini zingatia usivunje sheria za nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Acha uoga. Uoga ni anguko lako. Uoga ndiyo maskini wako. Uoga na aibu waachie wajinga wasiojielewa. Uzuri wa watu usipofanya watasema, ukifanya watasema tu. Sasa si bora ufanye tu wakuseme? Alafu watu wenyewe ambao unawaogopa ni wale walioshindwa kuendesha maisha yao na wakaamua kuendesha midomo. Tambua kwamba siku zote utasemwa na wale ambao umewazidi. Waliokuzidi hawanaga muda na wewe. Ndiyo, siku zote utasemwa na wale uliowazidi. Waliokuzidi hawanaga time na wewe. Unajishtukia bure tu. Kuanzia leo nikwambie, acha uoga. Kuanzia leo acha kuona aibu. Chakarika, pambana, mifuko isichache. Dada yangu, unaogopa kuuza mgahawa stendi ya mabasi, kisa tu mliosoma nao watakucheka. Basi nenda kajiuze kama unaona kuchekwa ni soo. Uoga ndio chanzo cha ushirikina. Maana yake utajiingiza kwenye shughuli za kishirikina ili upate mali kwa sababu umepigika. Kumbe umepigika kwa sababu ya uoga, umepigika kwa sababu ya aibu. Siku zote hauna pesa kwa sababu unaogopa kufanya kazi za hadhi ya chini, ukidhani wewe ni wa hadhi ya juu. Kama unadhani wewe ni wa hadhi ya juu, kafanye kazi za hadhi ya juu tuone sasa. Unaona uoga na aibu wakati hauna kitu? Hovyo kabisa. Kitu pekee ambacho haupaswi kukifanya hapa duniani ni haupaswi kuwa muoga, alisema Franklin Roosevelt aliyewahi kuwa rais wa Marekani. Kama unataka kutoboa katika maisha, usiwe muoga, usiwe na aibu. Siku zote changamkia fursa. Siku zote kuwa jasiri, zifukuzie fursa kadri uwezavyo. Usiogope changamoto, usione aibu macho ya watu. Muoga akiomba mvua anaona tope. Jasiri akiomba mvua anaona mavuno. Muoga akiona korona anaona kifo. Jasiri akiona korona anaona pesa. Atakaa chini atengeneze barakoa, atakaa chini atengeneze sanitizer ili aweze kupiga pesa. Muoga akiona balaa anamwachia Mungu amwepushe nalo. Jasiri akiona balaa anabaki na Mungu bega kwa bega, anamuomba Mungu ampe mbinu za kupambana nalo kwa faida. Uoga ndio unasababisha uendelee kuteseka na mshahara wa 200,000 kwa mwezi, na wakati ukiamua kufuga kuku wa kienyeji soko lipo la kutosha. Uoga unakwambia hakuna maisha nje ya mshahara.
hata kama mshahara haukusaidii sana. Hebu tuongeeni ukweli, hapo kwenye mshahara wa 200,000 kuna maisha hapo? Hapo hakuna maisha. Hapo kuna kuisha. Najua unashangaa, unaona kwamba mshahara wa 200,000 ni mwingi kweli. Kama mshahara wa 200,000 ni mkubwa, kakope benki uone. Uoga ndio hufanya watu wengi waishi wakiwa wanyonge. Uoga ndio ambao unafanya watu wengi maisha yao yote waishi wakiwa wamepiga magoti. Watu hao mara nyingi fulu kujikomba. Mpendwa, usipoacha kuogopa, muda si mrefu unakwenda kufa, maana uoga umeua watu wengi mno. Kwa nini uogope kutembelea gari yako ya zamani? Unakimbilia mbio mbio kuchukua mkopo ili ununue gari jipya, gari ya kisasa, ili tu uwatese wenzio. Utaanza kufa siku ukianza kudaiwa mkopo. Ukiona simu ya mdai wako, roho inaruka juu, amani inatoweka. Kisha unaanza kujifariji huku ukimtusi kimya kimya kwamba huyu naye pesa yenyewe kidogo tu, simu kama zote. Kama ni kidogo, lipa deni. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, vitu vyote vizuri vimejificha kwenye uoga. Ukiushinda uoga, lazima uvifaidi vitu vizuri. Kikubwa ujasiri tu. Kama unaogopa huwezi kukua. Bila kukua huwezi kuwa bora. Bila kuwa bora huwezi kuwa na furaha. Na kama hauna furaha, maisha yanakosa maana. Binadamu hasa wa Afrika tunaogopa hadi visivyoonekana. Ndugu zangu, tuchape kazi bila kuogopa. Tukichapa kazi, tutakula mema ya nchi. Vya bure viko mbinguni tu, hapa duniani lazima ule kwa jasho. Siku hizi hata wanawake wanakula kwa jasho. Jasho ni jasho tu, kikubwa halitoki bila kuchakarika. Kuchakarika huzalisha ujasiri na kujiamini. Ukitaka kuishinda hofu, chakarika. Ukitaka usiwe mnyonge, chakarika. Tafuta pesa, acha uoga, usione aibu. Uoga unapotokea kuna mambo mawili ya kufanya. Aibu inapotokea kuna mambo mawili ya kufanya. Ukimbie ufe maskini au ukimbize ufe tajiri. Chakula cha ubongo, uoga wako ndiyo anguko lako. Uoga wako ndiyo umaskini wako. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo. Swaiba wako hapa, Dastan Fredi Kamala.